Wanakwambia timu ya wananchi Yanga Africans imeanza vizuri ligi ya NBC.
Ni kile kinachoendelezwa ambacho kwa kinaandaliwa Avic Town Kimbiji. Watu waipapinga na kuongea ongea sana juu ya Yanga kuweka kambi yao Kimbiji huko Avic Town nikizungumzia. Kwa kinaanza kuonekana kile kilichokuwa kinafanywa kazi Avic Town Kimbiji huko. Yeah.
Vipi, umeiona vipi Yanga yako mpya ya msimu huu kwa hizi mechi chache ambazo umeiangalia, tukianzia katika mechi za ngao ya hisani pale Tanga, tunakuja kwenye mchezo dhidi ya Asas ya Djibouti ambao Yanga anapata ushindi mchezo wa kimataifa huo, na mechi ya kwanza ya ligi dhidi ya KMC. Yanga yako ulivyoitazama?
Ita Yanga ya Gamondi, Yanga kutoka Amerika hiyo. Pila la Amerika ndo linaendelezwa kuonekana katika timu ya wananchi. Nimevutiwa na nimependa. Yaani Yanga alivyocheza na Azam kidogo kuna hizi mechi mbili tatu ambao hususan na Simba ukija na Asasi kuna kasi fulani hivi ilipungua, lakini jana imekuja kuonekana kasi ile ambayo alicheza mechi na Azam. Ndio maana kama ulivyoona Azam tulionea kama Misri ya watu wadogo yani. Na ndio kilichoendelea jana katika mechi na KMC. Eka vile Yanga alikuwa wakoza wa Avic Town, kuna mchezo unaitwa Open Space au Safa Bwege, ndio kinatokea jana kati ya KMC na Dar Young Africa. Imepigwa mpira yenye kasi kuanzia nyuma, kati mpaka mbele. Na ndio maana timu yenyewe pia magoli yamefungwa katika zoni zote katika uwanja. Goli limefungwa na defense, goli limefungwa na midfield, goli limefungwa na masteka. Pila ndo lile la Gamondi. Yeah, Yanga haipoi.
Watu walikuwa na mashaka kidogo baada ya baadhi ya wachezaji ambao waliondoka katika kikosi cha Yanga. Tukumbuke kwamba Yanga ni moja kati ya timu ambazo pia zimetoa wachezaji wengi kidogo na wengi wakapata mashaka. Yanga mpya itakuwaje baada ya ile senior wachezaji wake, ile krimu ya kwanza kina Mayele, yani Kibangala, Juma Shaban, Bernard Morrison, BM3 huyo, Tuisila Kisinda wameondoka wengi wengi hapa. Watu wakasema hii Yanga inayokuja itakuwa ya namna gani? Faisal Salum Feitoto, ndugu yangu, watu wakapata mashaka. Hivi tujaribu tu kuangalia hapa. Ulitegemea kukiona hiki ambacho unakiona unakishuhudia katika timu yako baada ya kuondoka wale wachezaji ambao wengi walidhania ndio wachezaji ambao walikuwa Yanga Yanga ile ambayo ilikuwa tishio?
Unajua bwana, kwenye maisha watu wanasemaga pesa ni kila kitu. Na wengine hukataa kusema pesa sio kila kitu katika maisha. Lakini kwenye football ambao nikuzungumzia mpira wa miguu, pesa ni kila kitu 100%. Kwa hiyo kuondoka kwa wachezaji Yanga, mimi nilikuwa na imani kwa sababu kwanza Yanga ina watu, kujisemea mzee mpili, Yanga ina watu. Nikuzungumzia watu kuanzia Big Boss mwenyewe, Ghalibu GSM nikimaanisha, ukija na Rais jana, Rais Bale, Engineer Hersi. Umeona, kwa kuna mpangilio fulani ya Young Africa upo toka timu ilipoingia mikononi mwa wale katika misimu mitatu hii mpaka sasa hivi na huu ukienda wanne. Kwa hiyo niliamini utakuwa na katika kutengeneza timu utakuwa na maboresho kutoka jinsi tuliowauza na tuliowauza hatujatoa watu bure, tumewatoa watu kwa kuwauza yani. Ndio maana umesikia kina Maela wameuza kwa bilioni kadhaa huko, kina Fea wameuza kwa mamilioni kadhaa huko, kina Bangala wameuza kwa milioni kadhaa huko na kadhalika. Kwa hiyo watu wamefanya maboresho kutokana na quality ya wachezaji ambao walioondoka na ambao waliokuja. Ndio maana kama Yanga endelea kwa Yanga bora ile ambayo ilikuwa toka hapo awali.
Lakini ulipata mashaka kidogo baada ya wale wachezaji kuondoka.
Tulipata mashaka kwa sababu bado hatujakiona kile ambacho kwa tumeletewa. Kwa katika mechi hizi nne, ukianzia kwenye mechi za Ngao ya Jamii na mechi ya kimataifa moja na wale Asasi ya kutoka Djibouti, na ambao jana tumeona dhahiri shairi mechi ya ligi ambayo ndio sehemu yenyewe husika zaidi ambayo tunacheza mechi nyingi kuliko mechi zozote zile za kimashindano. Tumeona kile kilichoanza jana mjini Chamanzi huko kilichotokea, watu na matumaini na timu ya wananchi. Goli linafungwa na mtu yote sasa hivi, hatutegemei mmoja. Yeah.
Kwa kile ambacho umekiona kwa Yanga hii ya kina Yao Yao, Yanga hii ya kina Konkoni, Yanga hii ya kina Max Nzengeli na wengine ambao wameingia, unadhani ukilinganisha ile ya msimu uliopita na hii, unadhani hii ya mwaka huu itafanya baraa kiasi gani ukilinganisha na msimu uliopita ambayo iliyaletea mafanikio makubwa Yanga kutetea ubingwa kwa mara mbili mfululizo, kombe la Azam Sports Federation pamoja na ligi ya NBC, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa kufika fainali kombe la shirikisho barani Afrika?
Yaani msimu huu balaa ni kwenye dozi yani. Sasa hivi Yanga dozi imeongezeka. Nikimaanisha dozi nikisema kwamba dozi ya magoli. Goli zitaongezeka kutokana na jinsi ilivyo wachezaji quality zao na jinsi ya staili yao wachezaji. Hatuna ule tegemeo kwamba tunafunga kutokana na striker za Yanga zina struggle zilizopo. Nikizungumzia Mzize, Konkoni bado wanajitafuta. Kwa hiyo wakati muda wanaojitafuta watatumia nafasi, wengine watafunga. Kwa hiyo naamini Yanga msimu itakuwa ya moto kuliko Yanga yoyote, kwa sababu pia hata style ya uchezaji pia imebadilika.
Unaona wachezaji kutoka nyuma tu ikishafika zone ya timu pinzani inakuwa inatumia mipira ya kasi kwenda kushambulia goli la timu pinzani na kupata magoli ya uharaka zaidi. Kwa hiyo mimi naamini Yanga mwaka huu, yaani mmekosa goli nyingi ndogo tatu.
Wamekosa goli nyingi?
Umekosa goli chache, yani chache chache umefungwa tatu yani. Tatu kuendelea. Yaani ambaye na KMC kaonewa alete timu yake hata leo aende kula Victown.
Wanakuambia kwamba wana Simba wengi wanakuambia ile mechi ya jana hawajaielewa. Inawezekana pale kuna kitu ambacho kimefanyika baada ya kipindi cha pili. Yaani walipoenda kipindi cha pili ona kama KMC rudi wamerainika sana, kama kuna kitu kimefanyika hivi.
Wewe hivyo nahisi mashabiki wa Simba wanaweza kukubali maendeleo ya Yanga. Msimu uliopita tunacheza mechi za kimataifa, kila tulikuwa tunamfunga mbovu. Kila tulikuwa tunamfunga mbovu. Kujisemea dada mmoja hivi kuna sauti yake inatembea tembea anakuambia kama tunamfunga kila tunamfunga ni mbovu, atuletee mzima. Na wewe mzima mwenyewe ndio kutuletea sisi Yanga, mtuletee kina Man City huko, kina Bayern, kina Real Madrid ndio tuishi nao. Ili tukiwafunga na wale au hata kama wakitukanda wale ndio naamini kama wale ndio level zetu. Sisi kwa hatuna level ya kushindana nayo timu ya wananchi Yanga. Tuna mtu kutoka MVP anaitwa Zeo Pacome huyo. Jana umeona matusi yake anayoyafanya. Kwa hiyo Yanga hakuna mtu atakayeonewa katika nchi hii. Yaani yote anayefungwa Yanga anastahili kufungwa. Sawa. Yaani katika misimu miwili iliyopita Yanga akafungwa mechi sijui tatu sijui mbili. Katika misimu hii na katika misimu miwili kuna mechi 60. Kwa hiyo jiulize katika mechi 60 mtu anafungwa mechi mbili. Wewe jiulize hiyo timu ya aina gani? Timu ina watu mzee. Au umetaja majina hapo. Lakini jana angalia kama jana kuna majina kibao yako nje yani. Mdaka Michel Screen Potato Dijigudi ala jana. Sio yupo sabu. Sio yupo sabu, yupo nyumbani kwake huko. Anacheza na watoto wake na mkewe. Yaani mechi hajamuhusu kabisa yani. Nungu nungu Jonas Mkude ambaye alikuwa ni midfield wao huko Lialia. Jana hata kwenye benchi hayupo. Yupo sijui kaenda Morogoro, sijui kaenda wapi. Katulia. Ila timu inaenda ile. Yanga na watu Bakari Nondo Mwamnyeto team captain jana yuko ubao. Mona. Lomalisa waziri wa maji hayupo kabisa benchi. Kwa hiyo usione kama wanafungwa goli 5 KMC sijui Yanga kanunua, zama za kununua mechi zimeisha.
Lakini mwenzako mtani wako yuko kileleni ujue.
Kilena likapaka mashujaa mzee mwenzangu. Mashujaa waha kutoka Kigoma walikaa kileleni. Kwa hiyo sio maajabu. Yeye yaani ukimwona mtu yuko kileleni unajua Yanga hajacheza. Na kama kacheza basi idadi za mechi haziko sawa. Na ukitaka majibu kamili subiria Jumanne. Nani atakuwa juu? Ukitaka majibu kamili subiria Jumanne, nani atakuwa juu?
Imenizidi ya JKT Tanzania.
Jumanne zidi ya JKT Tanzania. Mechi inachezeka saa 1. Kwa hiyo mpaka saa 1 na dakika 15 au 16 utajua nani uko juu pale.
Mbona vipi ulichokiona kwa mtani wako? Inazungumzwa Yanga baada ya jana kushinda mabao mengi, lakini pia mtani wako naye ameianza ligi. Ukimwangalia mtani wako kwa vile ambavyo alisajili wachezaji ambao wengi waliamini ya kwamba kina Fabrice Ngoma, kumrejesha Luis Jose Miquissone, wakina Wilson Maunana wapo pale. Ukiangalia Simba katika michezo yao miwili ya kwanza ya ligi lakini pia kwenye ngao ya hisani michezo ambayo ilipigwa pale Tanga, na ukijiangalia na wewe mwenyewe mwananchi, vipi hapa kwa mtani wako?
Kwanza kwenye na uchezaji, kwanza mimi na mtani usinifananishe naye. Mimi ndo timu pekee sasa hivi Tanzania ninashinda mechi afu nina furaha na ile boli ninaloliona uwanjani. Tunakuja sasa kwa upande wa mtani. Mtani kiufundi. Kwa anayejua boli. Simba wachezaji wengi ambao wamewasajili msimu huu na ambao pia ambao baadhi walikuwa kwenye timu yake ambao watu mpaka mashabiki zao na baadhi hata viongozi wao wana matumaini nao. Wengi walikuwa hawana match fitness. Tukianzia kwa Fabrice Ngoma, tukianzia kwa Luis Jose Miquissone, ukija kwa Moses Phiri, wote watafute katika miezi yao mitatu tu ya nyuma wamecheza mechi ngapi za kimashindano. Kwa hiyo siwezi kwa discuss sana wapinzani watani kwamba ni wabovu au lazima, hapana, hakuna kitu kama hicho. Quality yao iko juu, yani timu yao bonge la timu, ila tu bado ni ule muunganiko wa timu na wale hususan wachezaji wapya waliokuja ambao ni matumaini kwao ambao wanaweza kuwasaidia, ndio kina Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma Sudan huko ligi yao imesimama takriban miezi 6 na mwisho wa siku ikaja ikavunjwa. Luis Miquissone umeona kaenda Al Ahly, hakuwa mtu wa kucheza. Alikuwa ni mtu wa kuzura kwenye kwenda timu kwa mikopo na mwisho wa siku hata mikopo yenyewe kwa akaa hachezi. Tunakuja kwa Moses Phiri generali. Naye pia hivyo hivyo alipata injury tu wapi, mechi ilikuwa na Kagera sijui ile. Akawa juu takriban mechi karibia 10 na. Kwa hiyo unakuta wale wachezaji wao tumaini walikuwa wanatumainiwa hawakuwa katika, bado hawajawa fiti 100%. Kwa hiyo na mimi nakija kuwa wachezaji wao kija kuwa fiti 100% watashindana na kina Azam na Mungo.
Mashujaa na kadhalika, ila Young Africa sio level zao. Yanga
Kipi unakiona kwenye msimu huu? Kila ukiangalia msimu huu unakiona kitu gani?
kwanza naona Yanga mbali sana, hususan katika mashindano ya kimataifa. Viongozi, mimi sio kiongozi, mimi shabiki mpenzi, wanachama bado sijajaliwa kuchukua kadi ya wanachama, ila one day yes nitaichukua hiyo kadi ili niwe full kabisa mwananchi. Yani mtu yote akija mbele yangu namwambia wewe unaniambia nini mimi? Na mtu laki pata changu ajue mimi ninamaanisha kuhusu nikizungumzia Yanga. Kwa hiyo matumaini yangu mimi makubwa, kwa hiyo kama nilivyokuambia mimi sio kiongozi, lakini viongozi wao wanataka Yanga ifike hatua za makundi katika klabu bingwa. Ila mimi matumaini yangu naiona mbali sana Yanga. Wachezaji niliowaona, yani na wachezaji ambao naendelea kuwaona. Unajua bwana, unajua kwanza sasa hivi kuna maendeleo fulani hivi. Unajua hata ile unazungumzia ligi ya Tanzania namba 5 kwa ubora. Hapo awali sisi timu zetu hata kufika ile hatua tunacheza hatua za awali tu kwenda raundi ya pili kwenda makundi, tulikuwa hatunaga sisi hizo. Sisi tunaenda kucheza paka na timu ya Shelisheli tunatoka yani. Tunatoka tu hatua za awali. Kwa hiyo kuna ubora ambao upo katika vilabu vyetu hususan pia kwa mtani na sisi wenyewe pia Young Africa. Wana finali wa CAF Federation Cup msimu uliopita. Umeona kuna maendeleo fulani anakuja kuzungumzia kwenye quality ya uchezaji. Hivyo ujiulize, mchezaji kutoka Ivory Coast anakuja kucheza ligi ya Tanzania. Na sio mchezaji unga unga mwana, ni MVP. Umeona fullback kutoka Ivory Coast Aseki Memonsa kwa yao yao, ambaye katika timu yao hiyo kuna mchezaji katoka hapo kaenda RB Leipzig ya Austria. Anauasha huko, anafunga magoli kama yote yani. Ibrahim Konate kama mtu anamjua Ibrahim nani sijui anaitwa. Umeona? Kwa hiyo kuna quality, ndio maana mimi nakuwa na matumaini na Yanga kutokana na quality ya wachezaji ambao wanakuja katika nchi yetu. Unakuja hata kwa mtani. Wewe ujiulize, Mwarabu, mchezaji wa Kiarabu anatoka kwao Uarabu anakuja kucheza mpira Tanzania. Hiyo haji tu kwa kubahatisha bahatisha, inakuja kutokana na maendeleo yanaendelea katika mpira wetu wa Tanzania na kukuza ligi yetu kwa kupitia hivi vilabu vyetu pendwa Simba na Yanga. Ndio maana tunakuwa tunawishi na wenzetu hawa lamba lamba wa Chamanzi hawa Azam na wenyewe wajishikilie angalau wafike pale tulipo sisi kaka zao, ili mambo mengine yaendelee kwa mazuri. Kwa hiyo mimi bado naiona Yanga mbali sana msimu huu. Quality aliyokuwa nayo Max Nzengeli mpia, kuna Pacome Zizu, kuna Aziz Ki Stefano, unaona moto wake. Huyu ndo Azizi ambaye tunamjua sisi yani. Na balaa bado lipo kubwa sana pale bado. Sababu kila unamuona Yanga hapa unaambiwa bado yani. Yani hakuwa, yani sio yule. Kwa moto unakuja tu. Dickson Job, kapteni mzawa, beki bora, hatari tupo yani.
Bwana, hayo ni maneno ya mwananchi Dede. Tunataka kuzungumza nao kwa stori zote tulizopiga. Usisite kuacha komenti yako tuweze kuona sawa zaidi. Kubwa zaidi ni ligi imeanza na wananchi Yanga wameanza vizuri kwenye ligi pamoja na michuano ya kimataifa. Unaweza ukaacha komenti yako tuende sawa zaidi, lakini usisahau kuwa fansi wa Battle TV kila wakati. Asante.